Dola Indidis ni mwanasheria wa taifa la Kenya ambaye alianzisha mchakato wa kupinga mateso na hukumu ya kifo kwa Yesu Kristo, akisema kwamba ilikuwa ni kinyume cha sheria na kwamba Israel na baadhi ya mataifa yalitakiwa kuwajibika. Mwanasheria huyu Dola Indidis, ambaye aliwahi kuwa msemaji wa mahakama katika taifa la Kenya, alisema kwamba amefikisha shauri hilo katika mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ, yani International Court of Justice, iliyopo The Hague katika taifa la Holanzi. Indidis katika mashtaka yake alihoji kwa kile alichokisema kuwa kesi isiyo ya haki dhidi ya Yesu, kifungo, adhabu na hata kifo chake. Agasti mwaka 2007 alifungua kesi hiyo katika mahakama kuu ya Nairobi kwa niaba ya aliowaita ni marafiki wa Yesu. Hata hivyo, mahakama hiyo mwaka 2011 ikatoa uamuzi kwa kusema kuwa haina mamlaka ya kumwomba mtoa maombi kwenda ICJ. Mwanasheria huyo Indidis akataka ifahamike ni uhalifu gani aliufanya Yesu Kristo hadi kufikia hatua ya kushtakiwa, na akaitaka mahakama itamke kuwa mwenendo wa mashtaka dhidi ya Yesu haukufuata taratibu za kisheria kwa wakati huo na hata sasa. Hapa namnukuu katika baadhi ya nukuu ambazo yeye alizitoa. Mahakama ya ICJ imewasiliana na mimi. Sasa nasubiri tarehe ya kwenda Uholanzi kusikiliza kesi hiyo, alisema Indidis. Indidis aliendelea kusema kuwa nimefungua kesi hii kwa sababu ni jukumu langu kuenzi heshima ya Yesu na nimekwenda ICJ kutafuta haki kwa ajili ya mtu kutoka Nazareth. Kesi hii sio kwa masuala ya kidini, ni kuhusu sheria na ni jukumu langu la mahakama kusaidia maendeleo ya sheria, alisema Indidis. Alisema amekwenda ICJ kuhoji hukumu aliyopewa Yesu na kwamba alihukumiwa kimakosa na alituhumiwa bila kufanya kosa lolote. Indidis alisema japokuwa walalamikiwa wengi kwa sasa ni marehemu, bado anaona uzito wa kesi na kwamba ingeweka utaratibu wa siku za baadaye. Kesi hiyo kwa mara ya kwanza ilifikishwa katika mahakama kuu ya Kenya chini ya kifungu cha nambari 65 na nambari 67 ya katiba ya Kenya ambayo sasa imerekebishwa. Walalamikaji katika kesi hiyo ni marafiki wa Yesu kupitia kwa Dola Indidis ambao walimshitaki mtawala wa Roma Tiberius Pontius ama Pilato, lakini pia padri mkuu wa Wayahudi, kiongozi wa Wayahudi, walimu wa sheria wa Kiyahudi, Mfalme Herod, Jamhuri ya Italia na taifa la Israel. Katika kesi hiyo, taasisi ya kiraia kutetea haki za Kenya na Humphrey Odanga Chala waliorodheshwa katika sehemu ya watu wenye maslahi na kesi hiyo. Alisema ametumia kifungu cha marafiki wa Yesu kwenye Agano Jipya kufungua kesi hiyo. Walalamikaji walizitazama nchi za Italia na Israel kwa kuwa nchi hizo hata mara baada ya uhuru ziliendelea kutumia sheria za utawala wa Roma na zile zilizotumika kumsulubu Yesu msalabani. Padri mkuu wa Wayahudi Caiaphas alituhumiwa kumkamata Yesu, kumshitaki katika mahakama isiyokuwa halali akiitaja kuwa ni kangaroo court na kumtia hatiani kwa mashtaka ya kidini yaliangukia katika adhabu ya kifo na kutaka Yesu ahoji mamlaka yake. Alidai Pilato hakumtia hatiani Yesu, lakini alitoa hukumu ya kumuua ili kuleta amani. Hapa namnukuu tena, haikuwa sahihi Pilato kushuhudia mtuhumiwa akipigwa, alisema Indidis, na kuongeza kuwa jaji lazima asimamie haki za watu wote na aina zote za kiukwaji wa sheria. Miongoni mwa waliokuwepo walimshambulia usoni, walimtemea mate, walimzaba vibao, walimdhihaki na kumuona kuwa ni mtu anayestahili kifo, alisema Indidis. Mlalamikaji pia alihoji mfumo wa maswali yaliyotumika wakati wa kesi, uchunguzi wakati wa kesi ikisikilizwa na hukumu kwa Yesu Kristo, adhabu alizokuwa akipewa wakati kesi ikiendelea na ukweli wa taarifa zilizotumika kumtia hatiani. Alisema kilichofanyika ni uvunjaji wa haki za binadamu. Yesu alikuja duniani kama binadamu, sasa hakupewa fursa ya kusikilizwa na hakuna aliyezungumza kwa niaba yake, alisema Indidis. Indidis alisema ametumia miaka 10 kuifanyia kazi kesi hiyo, ikiwemo kukusanya ushahidi kutoka katika Biblia, akisema kwamba hapa namnukuu, ushahidi wote umo kwenye kumbukumbu za Biblia, huwezi kudharau Biblia, alisema Indidis. Alisisitiza kwamba hata baada ya Yesu kuiaga dunia haikutolewa nafasi yoyote ya kusikilizwa kwa rufaa ya aina yoyote, na hivyo yeye aliamua kufanya hivyo akiwa kama rafiki. Alizungumza kuhusu kesi hiyo, mmoja wa maofisa wa ICJ alisema mahakama hiyo haikuwa na mamlaka kuhusiana na kesi ya aina hiyo kwa wakati huo, kwa kuwa ilijihusisha zaidi na kesi baina ya nchi na nchi, na hivyo ni vigumu kushughulikia kesi ya aina hiyo. Huyu ndiye mwanasheria kutoka katika taifa la Kenya, Bwana Dola Indidis, ambaye yeye aliamua kufungua mashtaka akiamini kuwa Yesu hakutendewa haki na hivyo wale wote waliohusika wachukuliwe hatua stahiki dhidi yao, hasa za kisheria, na yeye akipeleka lawama zaidi katika taifa la Israel, lakini pia akipeleka lawama zake ama akinyoosha kidole katika taifa la Italia na hao baadhi ya viongozi ambao nimekutajia hapo, yeye akiamini kwamba walikuwa na hatia ya kumhukumu binadamu ambaye hakuwa amefanya kosa lolote, na ndio maana akawa anahoji kwamba anataka kujua ni uhalifu gani ambao aliufanya kiasi cha yeye kujikuta akihukumiwa kifo, jambo ambalo analiona halikuwa haki, halikuwa stahiki. Ni miongoni mwa taarifa ambazo ziliwahi kuwa gumzo huko nyuma kidogo kuhusiana na maamuzi ambayo aliyafanya huyu bwana Indidis ya kutaka kuwashitaki wote ambao anaamini walihusika na kifo cha Yesu Kristo, akiamini walimdhulumu. Hata hivyo, bahati mbaya sana katika mashauri yake yote ambayo alijaribu kuyafungua katika mahakama zote, kuanzia mahakama kuu ya Kenya, lakini pia katika mahakama hiyo ya kimataifa ya ICJ, kote aligonga mwamba, kwa sababu wao walimwambia kwamba kwa upande wao ilikuwa ni ngumu sana kuweza kusikiliza shauri la aina hiyo, ilikuwa ni juu ya uwezo wao. Lakini nia na madhumuni yeye katika kile anachoamini alitaka haki itendeke. Kwa hivyo nimetaka nikukumbushe kidogo tu kuhusiana na huyu binadamu ambaye yeye aliamua kujitokeza akiwa pamoja na kile anachokiita kuwa ni marafiki wa Yesu kwenda katika mahakama za kawaida kufungua mashtaka kwa ajili tu ya kutaka kutafuta haki katika kile anachoamini kwamba kulifanyika dhulma, kulifanyika jambo ambalo halikustahili kabisa kwa kiongozi huyu mkubwa kabisa wa kidini, hasa kwa waumini wa dini ya Kikristo. Haya, hiyo ndio iko hivyo na mie nimekufahamisha. Pengine unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao huenda labda walipitwa na stori hii hapa, na ndio maana mimi nimeamua kukupatia ili uweze kujua kuwa katika maisha ya dunia haya wapo baadhi ya watu ambao waliamua kuthubutu kufanya mambo ambayo pengine isingekuwa ni rahisi kuyafikiria kwa haraka kwamba bana, hivi na hili linaweza kufanyika, ama kiaje aje, ama namna gani? Lakini hicho ndicho ambacho kilitokea kwa mwanasheria huyu ambaye amewahi kuwa ni msemaji wa mahakama ya taifa la Kenya hapo. Yeye watu wakimpokea katika maoni yao tofauti tofauti, wengine wakiona kuwa pengine labda alifanya sahihi kwa maana ya kisheria, hasa sheria ambazo zilikuwa zikiendelea kutumika huko Italia kama ambavyo mwenyewe alikuwa akisema, lakini wengine pia wakiona kama ni jambo la ajabu, itawezekana vipi uwashtaki watu ambao tayari walikwisha kuiaga dunia? Nani atawafunga ama itakuwa vipi? Kila mmoja alikuwa na waza la kwake na majibu yake. Akaenda mbele zaidi, anataka kuishitaki nchi ya Israel, lakini nchi ya Italia kwamba walipe fidia ama wawajibike. Sasa wangewajibika vipi? Pengine labda kama kesi hiyo ingepewa nafasi ikasikilizwa, labda dunia ingeweza kushuhudia jambo jingine tena la kihistoria ambalo wengi hawakuwa wanalitarajia.